Wakati Edwin Sifuna walikuwa Kisii wakiinject the government, Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro alikuwa Mount Kenya na amezungumza mambo mengi sana kuhusu serikali. Actually, he has exposed some siri ambazo hatungejua. Amezungumzia vile ambavyo walifanya kampeni yeye na Riggy G, amesema kutoka eneo la Mlima Kenya. Actually, Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro ndio tu walikuwa wameachiwa kufanya kampeni. Amezungumzia kuhusu vile ambavyo sekta ya elimu imeharibika. Amezungumza kuhusu funding help na vile vile higher education. Amezungumzia mambo mengi na mzungumzia Ndindi Nyoro. Not only that, he has also exposed mambo ambayo serikali inafanya chini ya maji. Amesema mambo mengi sana na ametangaza rasmi kwamba yeye sasa hayumo katika chama cha UDA, yeye ako katika kile chama chake, na amesema kwamba hawafanyi kazi pamoja na Ruto. Amesema Ruto ni muongo, ni mdanganyifu, usijaribu kumsikiliza kwa sababu kulingana naye amesema alianza na bottom up, Hustler Nation, but now the hustlers have remained jobless, they are dying with under angry, hawana chochote ama lolote. So he has also explained on how serikali inatumia pesa vibaya. Ameongea mambo mengi sana. I feel like tumsikize ndio uniambie what have you heard from Ndindi Nyoro? Yuko sawa ama bado ni mole wa serikali? Kwa sababu wengi wamekuwa wakisema Ndindi Nyoro is the government mole. Not sure about it, but men have said I think this game hii ilikuja kwa sababu hakuhudhuria ule mswada wa fedha mwaka 2026 27. Wengi wamembandika kwamba yeye ni mole wa serikali. So ningependa tusikilize Ndindi Nyoro and then we comment. Please subscribe so that we can be together. This is your channel so that we can grow together. Listen to Ndindi Nyoro.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tukaachwa ndio tunakimbia Nyandarua na wapi, saa ingine mimi niko Marsabit, niko kwingine. Tukafanya kazi ya kuinua Hurubaro. Tulikuwa tunawaambia ni bottom. Mko wapi sasa? Mko wapi? Sasa mimi juzi nikaambia Wakenya hii decision ya nchi ya kusema ati tunafanya kazi gani next year, tunaelekea wapi na tutajua tumefika aje na wananchi wako wapi. Nikasema that decision to me is too important ya kufanya tu hivi hivi, na nikaona lazima, kwa sababu ni pahali nimepitia, nifanye decision ambayo ni mwafaka, ambayo naweza tetea saa hii na in the next many years, because I have been in campaigns before where leaders promise and when they get power you realize they are hawakuwa wanaelewa nchi iko namna gani, so you end up wasting a lot of time watu wakiulizana tutafanya nini. Na ndio mlikuwa mnaona even the first year hata project ilikuwa imejengwa na mzee Jomo Kenyatta ilikuwa inapakwa rangi, inafanywa relaunching. Kwa sababu gani? Hakukuwa na mwelekeo mwafaka hiyo wakati. After kushinda watu wanaenda wapi? Na ndio mimi kama Ndindi Nyoro, na nimepewa ruhusa na wadosi wangu wa hapa Kiharu, the decisions about the country sio decision kama ya kununua mkate ambayo unaenda unauliza niuzie mkate, unaulizwa ya Broadway ama Kenbreast, ati unasema hii. The decision is a very far reaching decision that affects the lives not just of the people of Kiharu but for the lives of the Kenyan people. And we must make a decision where the Kenyan people are in the middle of it. Because it's not just about who gets what. It must be about what Kenya becomes. Na ndio maana mimi nashukuru wadosi wangu wamenieleza, sio lazima firimbi ikipigwa unakimbia pale. Kwanza uliza ni firimbi ya nini inapigwa pale, so that nchi ya Kenya iende mwelekeo ambayo inastahili. Ama ni aje wadosi wangu? Nyinyi mngetaka firimbi ikipigwa pale, Ndindi Nyoro anakimbia pale, alafu ikipigwa pale anaenda amekimbia?